Mheshimiwa Musa Rashid Ntimizi kule Msekwa, na utafuatiwa na Mheshimiwa Sonia Jumaa Magogo.
Nashukuru Mheshimiwa Spika kwa kupata nafasi na mimi kuchangia katika hotuba ya Waziri wa Maji. Mheshimiwa Spika, kwanza kabisa nianze kwa kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa ahadi ya Ziwa Victoria aliyoahidi alipokuja katika kata yangu ya Kigwa. Leo sasa shughuli imeanza ya kuleta maji Kigwa na kupeleka kwenye kata nne za Goweko, Igalula, Nsololo na Kigwa. Mradi wa takriban bilioni 12 umeanza kutekelezwa katika kijiji cha Kigwa. Mheshimiwa Waziri, nimekuwa siku zote nikisimama na kulalamikia mradi huu kwa sababu ilikuwa ni ahadi ya Mheshimiwa Rais. Lakini kwa usikivu mkubwa Mheshimiwa Waziri alikuja jimboni kwangu akatembelea baadhi ya vyanzo vya maji, tukaenda mpaka Kigwa akafanya mkutano mkubwa wa hadhara. Mwisho wa siku akaagiza mradi huu uanze kutekelezwa na sasa unaanza kutekelezwa. Kwa niaba ya wananchi wa Igalula nashukuru sana sana sana, na sasa tunaomba mradi huu uende kwa kasi kubwa ili wananchi uweze kuwanufaisha. Mheshimiwa Waziri, pamoja na shukrani kwa Mheshimiwa Rais na Waziri, namshukuru Mheshimiwa Naibu Waziri mdogo wangu na Profesa Kitilia na wataalamu wote wa wizara kwa kushughulika na swala la tatizo la maji katika jimbo letu la Igalula. Baada ya kilio cha miaka 4, sasa Igalula tuna miradi takriban 6 inaendelea na sasa wananchi wameshaanza kupata maji safi na salama kwenye baadhi ya maeneo. Kabla ya hapo tulikuwa tunapata maji takriban 20% kwa wananchi wote takriban 300,000 wa jimbo la Igalula. Lakini sasa tunaelekea kupata takriban 70% ya maji safi na salama kwa wananchi wenzangu wa jimbo la Igalula. Iko miradi inaendelea, nashukuru inaelekea kukamilika na mingine imekamilika. Mradi wa Igalula wa chanzo cha maji cha Igalula tulipata almost milioni 500 na wananchi sasa wanapata maji. Kazi kubwa imefanyika pale. Namshukuru pia waziri wa nishati alinipelekea transformer ya umeme pale, maji yanapatikana vizuri sana. Ambacho ninakiomba Mheshimiwa Waziri pale, wananchi wanakunywa maji moja kwa moja kutoka kwenye bwawa. Tunaomba sasa ijengwe pale treatment plant ili wananchi waweze, yale maji yaweze kuchujwa na wananchi wakapata maji safi na salama ili kuondoa maradhi na magonjwa mbalimbali. Lakini huko mradi wa maji wa Loya, Profesa Kitilia nilikusumbua sana kwa mradi huu, lakini leo nashukuru kusema 90% mradi ule umekamilika. Tumepata takriban milioni 200 na wananchi wametengenezewa chemba takriban 20, sasa wanakunywa maji ya bomba toka dunia imeanza. Kwa hiyo nishukuru pia kwa mradi huu, lakini pia yapo mapungufu machache nilitaka niombe tuweze kusaidia pale. Kwanza tumejenga mradi ule kwa kutumia solar, which is vizuri, lakini kwa sababu sasa umeme umefika pale, nilikuwa naomba pale kwenye chanzo tuweze kuweka umeme ili sasa chanzo kile cha sola kisumbua, ule umeme uweze kusaidia wananchi wa takriban 12,000 wasio wanapata tabu ya maji. Lakini pia kuna maombi hapo ya takriban milioni 38. Vile vyanzo zile chemba center za maji zimepungua pale center. Kwa hiyo wameomba milioni 38 ili kuongeza chemba 4-5 ili wananchi pale kata ya Loya wote waweze kunufaika na maji haya yanayopatikana. Mheshimiwa Spika, tuna mradi mkubwa pia wa Tura. Tura tulikuwa tuna bwawa kubwa la maji ambalo lilikuwa halitumiki, lakini Mheshimiwa Waziri alikuja akaliona, alivyoliona kwanza alistaajabu kwamba wananchi kwa nini wanapata tabu ya maji, lakini hapo hapo alitoa maelekezo na akatoa fedha za kuanzia milioni 100. Leo ninapozungumza treatment plant inajengwa na wanachokiomba sasa ni kupata fedha za mabomba na fedha za matanki ili mradi huu uende kwa pamoja, kusiwe kuna kusuasua, kwa sababu kile chanzo ni cha uhakika na kama Mheshimiwa Waziri alivyoona. Lakini namshukuru pia aliweza kutoa fedha haraka za kusaidia upatikanaji wa mradi huo. Lakini la mwisho, Mheshimiwa Waziri, nizungumzie mradi wa maji ya Ziwa Victoria ambao sasa unaendelea kutekelezeka. Kama nilivyosema, nampongeza Mheshimiwa Rais, nampongeza Mheshimiwa Waziri kwa kutekeleza ahadi ya Mheshimiwa Rais, kwa sababu alipofika siku ile Kigwa na alitoa maelekezo hapo hapo. Leo mkataba kati ya TSP na mamlaka umekwisha sainiwa kwa ajili ya kuleta mabomba kuanza kuyatoa katika jimbo la Tabora Kaskazini kuleta pale Kigwa. Ushauri wangu ni kama nilivyosema, Tura, miradi huu kwa sababu ya kwenda haraka, na shauri fedha kwa sababu ya ujenzi wa tenki kubwa ambalo litajengwa pale Kigwa Viendane sambamba. Tunapoanza kulaza mabomba kutoka kwenye chanzo kuja Kigwa, yakute basi tenki limeshakuwa tayari, ili sasa na pesa za mabomba kwa sababu ya kutawanya kwenye maeneo mbalimbali uweze kuwa unakwenda simultaneously. Niombe kwa sababu mradi huu Mheshimiwa Spika utasaidia kata 4 takriban watu 50,000, utakwenda katika vijiji vyote vya hizi kata 4. Niombe spidi yake iongezeke kidogo, ili kama alivyokuja Mheshimiwa Waziri kuahidi kwamba mradi huu utaanza haraka, wananchi waone kinachofanyika, kwa sababu Mheshimiwa Waziri alivyokuwepo pale, wananchi walimuonyesha mabomba na matenki yaliyojengwa takriban miaka 10 nyuma na hayajawahi kutoa maji. Wakasema isije ikawa mchezo huo huo, wakadanganywa kwa sababu ya uchaguzi umekaribia. Niombe mradi huu uende kwa spidi inayotakiwa, ili mwisho wa siku wananchi waone kazi inayofanyika, na mwisho wa siku manufaa ya maji haya kutoka Ziwa Victoria yawafikie wananchi hawa takriban 50,000 wa hizi kata 4 wanaotarajiwa kunufaisha vijiji takriban 20 katika hizi kata 4. Mheshimiwa Spika, leo mimi tofauti na muda na siku zingine, kikubwa nilikuwa nataka nishukuru serikali sikivu kwa kazi kubwa ambayo imeifanya. Miaka 4 nimekuwa nalalamika shida ya maji kubwa katika jimbo la Igalula, mradi wa Ziwa Victoria ulikuwa unakwenda kwenye majimbo yote kasoro jimbo langu, lakini leo serikali imetekeleza kwa asilimia kubwa. Sasa inaonekana kabisa yale ambayo nimeyaomba yanafanyiwa kazi. Baada ya kusema haya, Mheshimiwa Spika, nashukuru, asante, naunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Musa Rashid Ntimizi.